Gashalipo zamani tu alalala kausha damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala.
Posa umetulia, unafanya kazi. Inaonekana umeamka vizuri. Leo wandengeleko wametulia kichwani leo. Unataka kufanya nini tena?
Nilikwambia mapema godoro lako litakuja kuniletea kunguni ndani kwangu, ndo nimewakuta kunguni kwenye godoro langu. Kwa hiyo hili ndo limesababisha. Sasa mimi nalitia moto.
Si ungeniambia tu ningeenda kununua dawa.
Ununue dawa? Kwa hiyo siku zote ulikuwa wapi usinunue? Sasa hiyo dawa yako ulipulizia huku huku nje, sitaki uingie nao ndani. Maliza shughuli zako zote ndo liingie mule.
Sawa, haina shida.
Shida itakuwepo tu kama wakunguni watarudi tena mule ndani. Naenda kupulizia mimi la kwangu dawa.
Kunguni hata kuwepo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa
Na imani meseji yangu ya jana usiku uliisoma, ila ukutaka tu kunijibu. Hapa sijapata kitu chengine chochote zaidi ya sofa langu, au nipe kitu chenye thamani ya pesa niliyokupa.
Bado sijafanikiwa kabisa, na hiki ni kipindi kigumu ambacho sina pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniongezee muda kidogo. Na Posa amegoma kabisa kutoa lile sofa.
Swala la Posa mimi alinihusu. Dhumuni lako kunidhulumu au? Na Posa anawezaje kuchukua kitu ambacho sio cha kwake? Kama mna mambo yenu malizaneni wenyewe. Mimi ninachokitaka sofa langu.
Chola, unachokizungumza ni kweli kabisa, ila kuna mtafaruko kidogo tu ulitokea. Kwa hiyo naomba uniongezee muda.
Sina muda wa kupoteza. Zile ni hela na sio takataka.
oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yanijua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba
Hivi Kivumbi, mimi na wewe tulikubaliana nini na wewe ukafanya nini? Eh? Tulielewana utoe bei gani na wewe kwa mjumbe umepeleka kitu gani? Au unataka kunifanya mimi nionekane kama mdoligwe mdoligwe? Yaani namaanisha mimi mjinga mjinga yani. Si ndio?
Kwa mjumbe nimeshapeleka hela yako na sasa hivi hunidai chochote au haijakufikia hela yako.
Aha. Kwa hiyo kumbe mjumbe anataka kujifanya mimi kama ananiweza sana. Yaani sawa sawa aninyoe upala na bado anitie na mafuta. Sasa ngoja nikamuonyeshe nywele zinaotaje. Hebu nitwishe.
Mimi unajua mkono unaniuma, nitakutushaje?
Bwana wewe usitaki kunitania, nitakuongeza mkono wa pili. Hebu nitwishe, acha kujilegeza wewe. Mkono unauma kubeba ndoo kidogo tu najilegeza kwa kaa sio mwanaume. Sasa hapa kwa kusaidia nani? Unafaa mpaka nakosea njia.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika, ayo maisha pana, ila kwetu Temeke oh.
Mkuta, jambo la kumlipa Posa naona nimefeli na mwenye sofa analitaka. Kwa hiyo mimi nimekuja kumwachia hii TV yake, kisha mimi nitajua namna ya kufanya.
Eh bwana, bora uchukue TV uondoke nao, atakuja kunilaumu bure. Alafu mambo yenu binafsi mimi msinihusishe. Nimetoka kuzinguana naye sasa hivi hapa.
Basi sawa, wewe mwite nizungumze naye.
Ametoka sasa hivi ila atarudi. Kama inawezekana msubiri.
Sitaweza kumsubiri. Na hivi ninavyoongea mwenye sofa amenifuata mpaka nyumbani na mimi nahofia kupoteza wateja wangu.
Sasa hii TV namwachia nani? Fundi Hamza. Fundi Hamza. Ili unalitafuta kubwa kuliko la mwanzo. Shauri yako.
Kivumbi vipi? Unaendeleaje?
Ah, fresh mwanangu, kidogo afadhali, nashukuru Mungu.
Vipi ulimalizana na Posa?
Mbona hela yake yule nishampatia yote. Sema tu nimemwachia mjumbe. Lakini sasa kwa picha iliyopo sidhani kwamba mjumbe atakuwa amempa hela yake yule dada.
Ah, basi hilo yeye alikuhusu, watamalizana wenyewe. Poa baadaye.
Poa poa.
Oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yakajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikizana ukikuta
Sasa Dali Masudi, mimi kuna mtu nimeongea naye. Amesema anahitaji yale matairi. Tuchukue yale matairi tumpelekee. Amesema hata zikiwa 15.
Da, mwanangu. Yaani biashara yenyewe sasa hivi imeshaingia uchawi. Na ule mzigo hauwezi kutoka kwa sababu jana hapa alikuja afande Pila ikanibidi mimi nimpoze. Kwa hiyo inavyosemekana ule mzigo kumbe uliibiwa na vitu vingine. Mimi naomba tuuache huu upepo mchafu kwanza upite, alafu baada ya hapo tutafanya biashara.
Da! Kweli wakisamva kila nyama mapupu. Mimi silikuuliza mzigo na kipengele ukasema hakuna. Sasa mimi nitaenda kumueleza nini tajiri? Sasa nitaona mimi pungwani sina maana. Da.
Sasa Mkuta, wewe ulikuwa unataka mimi nikwambie dili sio? Kwani mimi nina kiwanda cha matairi hapa? Cha msingi wewe subiria. Tena tuliza hilo komwe. Baada ya hapo mimi nitakupigia simu, hii biashara itafanyika tu kirahisi rahisi. Kwani uone mimi nilivyopendeza leo? Nimepata mwaliko. Ufukweni pale wanakouza samaki pembeni pale kwenye lile jengo jeupe. Sitaki nikwambie wapi kwa sababu hamchelewi kuteka teka watu nyinyi.
Eh bwana, hilo dili achana nalo.
Nini? Wewe. Wewe. We Mkuta. Hivi kwani yule ana matatizo gani yule? Alafu mimi naona huyu atakuwa huyu sio Mtanzania huyu. Sasa mimi ngoja nimtafutie migration. Hivyo hivyo.
kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Ehe. Kwani wewe mzee mimi unanichukuliaje? Kumbe hela yangu umepewa yote, alafu unakuja kunipa mimi hela nusu. Sasa sitaki kitu kingine chochote. Nachotaka nipe pesa yangu iliyobakia tumalizane. Usimlete jini shari hapa.
Posa, mimi si nilikwambia usiende kumuuliza kitu chochote. Sasa ni kitu gani kilichokufanya uende kumuuliza?
Ha. Kwa hiyo wewe ulitaka mimi nisimuulize ili nisiujue ukweli. Tena mzee, mimi siku yangu ya leo nataka iende vizuri. Sitaki tutibuane. Nipe hela yangu. Sitaki matatizo na wewe.
Kiukweli mimi pesa alinipa yote, ila kuna mambo yangu yaliingiliana, ndio maana mimi nikachukua hela nusu ili nitatue matatizo yangu.
Hivi una akili wewe? Una akili sawa sawa? Yaani hela yangu mimi ndio itatua matatizo yako? Mimi nisingeibiwa, angekutatulia nani? Au wewe ndio unayewatuma wale wezi waje kutuibia ili wewe umalize shida zako? Sasa nakwambiaje? Jikwinye unavyojikwinya, nataka hela yangu.
Kwa mtindo huu tumeshamalizana.
Umalizane na nani? Jichanganye uone. Yaani hapo bado tena usipokuwa makini unaiongezea.
Sasa hivi umakini ninauongeza.
Nenda huko.
Mabio, eneo lenyewe ndo hili hapa kama unavyoliona. Nafikiri litafaa kabisa kwenye matumizi yako ya kazi.
Kwani mwenye hili eneo yuko wapi?
Mwenye hili eneo ni Mzee Tando na alienda kijijini kwao miaka mingi iliyopita. Kifupi haina shida.
Vipi Mabio, uko sawa kweli?
Hata kama nikikwambia hautaona chochote hapa hapa nifai kuweka kilinge.
Mabio! We Mabio! Ah, sana ondokaje?
Sasa wewe mimi natakiwa tu unisikilize, sawa? Alafu usichokijua mimi mwenzako na mjengo wangu mmoja upo Mkuranga huko, bonge la mjengo. Yaani ndani kuna swimming pool. Alafu pale chooni kuna jacuzzi la kuogelea bafuni. Kwa hiyo unaponikubali tu, yani upo sehemu salama. Sio umenielewa Zai?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kwa sasa nina haraka kidogo, naomba niende, baadaye nitakutafuta.
Sawa, haina shida, tutakula pensheni wote, usijali, sawa. We, mjumbe. Hii? Haya ni maajabu. Sasa mjumbe, hii mvua imenyesha kwako tu. Yaani wewe umeloa. Hilo ni jasho au ni maji? Kwanza tuanzie hapo. Sitaki tuwekane sawa. We nielekeze. Maana nikisema tuwekane sawa, nitakuwa naongelea vitu vingine tofauti.
Wema ukizidi sana matokeo yake ndo kama hivi. Mimi kwa kuzalishwa kama hivi kweli, kisa 15,000.
Ah, mjumbe, mbona mambo mengine ni madogo? Si ungelipa tu hiyo hela ya watu? Unajua wewe ni mtu mkubwa. Utakuja kujiumbua bure. Haya, sembu sasa hivi vichochoro ungepita wapi? Si ndio ungepita huko barabarani? Watoto wanakuona ulivoloa wanaanza kukugumilia. Mjumbe umeloa. Mjumbe umeloa. Hapo ndo tunakuwekea ile nyimbo. Tunaanza kuona tumbo ile kama hivi. Sheki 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 bam pam pam. Uba uba ubam pam pam.
Dalali Masud, usiniongezee machungu. Niachie japo nitaishughulikia mimi mwenyewe ipasavyo. Wewe endelea na safari yako.
Sawa. Ila kuna watu wengine pesa zao haziliki. Yaani hapo bora huyo amekumwagia maji ndio nafuu yako. Kuna wengine wasinge kumwagia maji mjumbe. Kuna vitu vyao special wanakumwagia. Sasa hapo unaweza kukuta mtu mwingine anakumwagia mchuzi wa pweza. Sawa, mchuzi wa ngisi, mchuzi wa papa, mchuzi wa huyu nani huyu anamuita ngulu, mchuzi wa ng'onda. Sasa bora umwagiwe mchuzi wa papa kuliko wa ng'onda. Mchuzi wa ng'onda unanuka. Ukisikia ananuka ng'onda, ng'onda ananuka vibaya mjumbe. Au kuna wengine wanaweza wakakumwagia ili tui la nazi, tui jeupe jeupe. Baya hilo wewe. Au basi.
Kama ni maji ya nazi na mimi ningemwagia vile vile.
Kwetu Temeke, oh.
Wasema nini mwanangu Bigi? Hapa nimekuita kwa ajili ya ishu moja. Mchawi hapa mtoto White. Tangu lile jambo lilivyotokea mpaka leo nikimpigia simu simpati. Afu mimi nafahamu wewe unamjua vizuri yule mtoto. Tunafanyaje? Maana mpaka leo mimi hajanipa 200 yangu.
Nakufanya. Pesa na kamba gangi tatu. Sawa. Maskani zake zote nazijua, shoti zake zote nazijua, asumbui, sawa. Sema sasa kama tunampata mshtakiwa au vipi? Kwa sababu inaonekana informer unajua, anapeleka peleka mipira kwa wauni au vipi? Je, kama akipatikana kuna kitu tanigea?
Sasa Bigi, swala hilo niachie mimi. Mimi najua nitakupa nini. Cha muhimu tumpate yule mtoto anikinde 200 yangu. Afu mimi nitaelewa mimi ninamaliza na vipi. Oa. Nipo nyumbani kwangu hapa nyuma. Ah, sawa njoo. Hakikisha unakuja na mzigo wangu. Baridi.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh.
Posa. Mbona zidi kunisogezea siku za kunilipa hela yangu ya perfume? Buku tu nataka tuanze kuzungushana jamani.
Sio kila muda wa kukumbushana madeni. Wewe unashindwa hata kujiuliza. Kichwani nina ngata alafu maji sina. Kama nimekutana na swala la matatizo huko. Tena samahani, usitake nikupunge mashetani bila nyimbo hapa.
Yaani hiyo buku ndo maneno yote yanakutoka hayo.
Maneno yote? Mbona hayo machache? Tena kadri unavyozidi kunisimamisha ndivyo utakavyozidi kuyapata. Kwa sababu hapo hata kuanza kuongea sijaanza. Sasa nisikilize. Cha kufanya wewe njoo baadaye. Maana hapa nilipo nimetibukwa, tena nimetibukwa haswa. Kwa hiyo niache kama nilivyo.
Haya sawa, baadaye basi.
Haya, salimia.
Kwetu Temeke, oh, Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh. Watu wapata matatizo.
Nipe mzigo wangu. Mbona tumbulia macho?
Unajua bwana, mimi nimekuja ili tuwe tunazungumza kidogo mimi na wewe. Sawa? Kwa sababu wahenga waliposema kwamba mkono mtupu haulambwi, walikuwa wana maana yao. Na hata kama ukiuona umelambwa, basi ujue utakuwa una maji maji. Lakini mimi nilifanikiwa kwenda kwa wale mimi nimefanikiwa kwenda kwa wale vijana. Unaona bwana, nimefanikiwa kwenda kwa wale vijana, lakini sijawakuta, nikimaanisha kwamba ofisi yao wamefunga. Nikasema sasa ngoja niende kwa mzee mwenzangu tukayajenge, anipe muda kidogo ili mimi nifanikishe kulikamilisha hili kwa wakati sahihi kabisa, tukiwa kama mahali shababi.
Dalali, wakati mimi naye tunazungumza kwenye simu nilikwambia nini? Nimekwambia ukija nyumbani kwangu hakikisha unakuja na mzigo wangu. Uko wapi?
Basi mwambie asiniangalie sana hivyo, mbona ananitisha? Naomba nisikilize. Unajua ndio maana mimi nikasema bora nije tuzungumze. Nilikuwa na uwezo wa kuongea tu kwenye simu, lakini sio vizuri kiungwana. Ila wewe unachotakiwa kukifanya na mimi ninachotakiwa nikifanye ni kuhudumisha uwanaume. Ndio maana nimekuja tuonane face to face, na ndio maana wanasema kuna men alafu kuna gentleman. Yaani kuna men alafu kuna gentleman. Sijui umenielewa vizuri kwenye iko kipengele?
Dalali. Toka. Toka bwana. Ni mzetu.
Bwana Kizibo, ndugu yangu, mwenzako mimi na matatizo, nimekwama kidogo. Naomba uniazime kiasi cha shilingi 25,000. Ndani ya siku mbili hizi nitakurudishia.
Kwa hicho kiasi unachokisema mimi hapa sina. Kiasi nilichokupa nacho ni kidogo sana. Na kiasi chenyewe naenda kumchukulia mzigo mteja wangu.
Basi sawa, wewe nige hicho ulicho nacho.
Sawa, nakupatia, ila hakikisha unanirudishia kwa wakati.
Basi poa.
Poa, usisahau.
Uko wapi? Kama upo nyumbani usiondoke basi, nakuja sasa hivi hapo na matatizo yangu nataka unitatulie. Na wewe ndio tegemezi langu la mwisho. Basi sawa.
Oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu
Kuanzia leo hizo dili zako unazozifanya mimi sitaki unishirikishe. Tena hata ile hela yangu nayokudai ile niliyokupeleka hospitalini ile usinilipe. Yaani sitaki kabisa unilipe. Wenzako wanaiba huko mbali huko, sio nyumbani. Wewe unafanya matukio nyumbani alafu nani akutetee? Nani atakusaidia? Sitaki kuanzia leo. Tena utakuja kushenyentwa wewe, utashenyentwa vibaya wewe. Shauri zako.
Dalali, kwa hiyo hicho ndio ulichoniitia?
Ah? Au sio? Kwa hiyo mimi ninavyopewa kesi na mjumbe kwamba nafuga wezi nifurahie. Eh? Sasa naomba nisikilize. Wema wangu mimi kama unaniponza kwako basi nashukuru Mungu. Na ninavyokuambia, sitaki nikuone tena unakanyaga pale magetoni na hizo dili zako za kipuzi puzi. Sitaki, nitakuja kukupiga bonge la kelebu. Unalijua kelebu wewe? Nitakupa moja tu la Tyson, alafu uwe chali, kifo cha mende, mamanu mamanu miguu inakuwa. Sitaki kuja geto pangu. Kwani shida ni nini?
Na mimi nimekuelewa.
Vipi baba? Oya.
Oya, vipi kwani kuna nini? Oya, brother, hebu ngoja. Oya, dalali Masudi. Kwani oya, vipi kwani? Oya, kwani kuna nini? Kuna nini vipi? Oya, oya. Kwani vipi? Oya, vipi?
kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka.
Ah, fundi Hamza, karibu.
Bwana mtaalamu Mabio, sina muda wa kukaa sana. Kuna mtu kachukua sofa la mteja wangu kwa dhumuni tumalizane kwa sababu ananidai. Sasa mimi ninachokiomba, naomba unipatie dawa ya kumlainisha ili nitakapokuwa naongea naye anielewe na anipe sofa la mteja wangu, kwa sababu mimi kipindi hiki siko vizuri.
Ah, hilo halina shida, inawezekana.
Na ungenipanga mapema, mbona tungemaliza muda mrefu tu. Ah, sasa umekuja na huo matemate.
Hilo halina shida.
Ah, fundi Hamza. Sofa ni kitu cha gharama ujue. Unanipa 10,000 tu. Ah, ongezea kidogo bwana. Sawa, hapa sawa. Hiki kijiti utakitafuna ukiwa unakwenda nyumbani kwa huyo muhusika, kwa sababu hutaki kuongea na mtu mwingine yeyote zaidi ya huyo mtu uliyemkusudia.
Asante, nashukuru.
Sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Kwetu Temeke, oh.
Habari za unyonge ndo sizozitaka. Kwa fundi Hamza kule nilitoa pesa mpaka lile sofa likatengenezwa. Hapa sitoki bila sofa langu.
Kwani wewe itakuwa mgeni Temeke hii? Maana naona kabisa umekuja na kiu kwenye kisima cha kale na muda wote akikauki maji, utayanywa tu.
Hebu nipishe mnitolee maneno yako.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.